Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa kripu za Babu Haji na wapenzi wa masomo yangu, nawakaribisha katika somo hili la uchawi wa kutumia mishumaa. Uchawi wa kutumia mishumaa. Mishumaa hii tunayoiona ina kazi nyingi sana ambayo inaweza kutusaidia katika maisha yetu mbalimbali, katika mambo ya upendo, katika mambo ya utafutaji, katika mambo ya kujiondoshea mikosi na kadhalika. Leo niko na mshumaa mweupe ambao mshumaa huu tunautumia kila mahali. Katika misiba tunatumia mshumaa mweupe, kumwashia maiti wetu katika kaburi tunatumia mshumaa mweupe, kuwasha katika masuala ya birthday tuyuze nao tunatumia mshumaa mweupe, na pia vile vile katika kutafuta afya na furaha tunawasha mshumaa mweupe. Ndio maana unakuta madukani mishumaa mingi inakuwa ni meupe kuliko mishumaa ya rangi. Mshumaa mweupe ni mshumaa ambao hakika unaleta afya, ni mshumaa wa uponyaji, ni mshumaa ambao unatumika katika mambo ya kumtuliza mtu hasira ukiwasha mshumaa mweupe. Leo somo langu litasema jinsi ya kumtuliza mtu hasira zake kwa kutumia mshumaa mweupe. Kwanza kabisa unaweza kumtuliza hasira mtu, na pia vile vile kwa sababu kuna watu ambao wanagombana, wanaachana kwa ajili ya ugomvi fulani. Kwa hiyo hata kama utatengeneza dawa za kuweza kumlegesha yule mtu, kama ana hasira atakuwa anakukumbuka kabisa, dawa zinamkamata, halafu tena anasita kuja, kwa sababu akikumbuka yale maudhi basi anasahau au anaghairi kwa sababu ulimuudhi. Sasa ili kuondoa ile hasira, basi tumia mshumaa mweupe, andika jina lake katika mshumaa mweupe mara 7, kisha andika meza hasira, meza hasira, meza hasira mara 3. Utachukua ule mshumaa utaupaka mafuta. Mafuta hayo yawe ni mafuta ya mnanaa. Kisha utasema, ewe fulani, roho yako na nafsi yako imewaka moto kwa kunichukia mimi fulani binti fulani, lakini utakapozimika huu moto, basi na hasira yako izimike namna hiyo. Tumeelewana eh? Asante sana. Nadhani haya ni mafunzo madogo madogo, lakini yana maana yake kubwa sana. Ukipata kitabu changu cha Maajabu ya Mishumaa, Maajabu ya Mishumaa na Udi, utajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Babu Haji. Soda ya ngeni. Waweja sana. Basi ukishamaliza kuandika namna hiyo, weka mshumaa wako ndani ya pentagram. Hata kama utakuwa umeichora katika karatasi, basi unaweka kisosi au kibakuli chochote kile cha udongo, basi unakalisha mshumaa huo ndani yake, kisha utawasha mshumaa wako kwa manuizi. Utasema, fulani bin fulani, mahali popote ulipo una hasira sana na mimi fulani, ila naomba kumaliza hasira zako. Utakapowaka huu mshumaa mpaka ukaishiria, basi na wewe hasira zako ziishe namna hiyo. Lakini maajabu, huyo mtu akiwa ni mgumu, huo mshumaa hautawaka wote ukaisha. Utaamka utakuta umezimikia njiani. Lakini kama ni mwepesi wa ile hasira kuisha, basi mshumaa utawaka mpaka utafika mwisho na yale makapi yake yatawaka. Basi ukishamaliza, ukiamka asubuhi, chukua yale makapi yale, nenda kayatupe jalalani, useme nimetupa hasira yako wewe fulani. Kisha tumia dawa zako za kuchoma, basi utafanikisha. Kama unaosha mtu kumtoa nuksi, mabalaa, maradhi, kumpandisha nyota, basi tumia mshumaa mweupe.
Kwa kuweka mbele yake. Ina maana anayeoga dawa yuko hapa mbele yake, weka mshumaa mweupe, basi utaona maajabu kabisa. Utakapokuwa ukimuosha huku unanuia, kuanzia leo nawasha nyota yako, kuanzia leo nafungua vifungo vyako, kuanzia leo na kutengenezea mahusiano na watu wanaokuchukia kupenda, wanaokupenda kupende zaidi, kuanzia leo nahitaji kadha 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 wa kadha. Basi utaona maajabu kabisa na kila kitu kitafunguka fi idhnillah inshallah. Hiyo ni mshumaa mweupe. Pia kuwasha mshumaa mweupe usiku, badala ya kutumia balbu, ukawasha mshumaa mweupe ukanuia na ukalala, basi huleta njozi nzuri na kufungukiwa kwa njozi. Mshumaa huo, ukichukua mshumaa mweupe ukaupaka mafuta ya mzeituni na ukauwasha, hawezi kuja mtu na usimuone katika usingizi. Kuna wale watu wanakuja kichachawi, basi akija utamuona na utamjua kabisa ni fulani huyo kaja na kafanya kitu kadha wa kadha. Mshumaa mweupe ukauwasha, wakati huo umeupaka mafuta ya mzeituni na huku umeuandika jina la mtu mara 7, ukafanya manuizi yako unayoyajua, na yenyewe husababisha mtu akukumbuke, iwe kwa kheri iwe kwa shari, lakini atakukumbuka. Mshumaa mweupe ni mzuri sana unapojifungua mtoto, ukawasha mshumaa mweupe ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na ukamwombea yule mtoto akuwe katika makuzi mema na awe na tabia mzuri, na ukamwadhinia. Ni nzuri sana kwa kumweka mtoto katika malezi salama na awe na hakiri mzuri. Huo ni mshumaa mweupe. Pia vile vile ukachukua mafuta ya cinnamon. Mafuta haya ni mafuta ya nani huyu anaitwa mdarasini. Mafuta ya mdarasini ukapaka katika ule mshumaa vizuri kabisa mweupe, ukapaka na mshumaa wa kijani, ukaziwasha zikiwa miwili ndani ya pentagram, ukanuia kesho na mhitaji kumfata fulani bin fulani, nahitaji nitakachomwambia anikubalie, au ninahitaji kukutana na fulani kwa njia yoyote ile. Basi acha mishumaa yako iwake mpaka asubuhi, kisha mfate huyo mtu, utaona maajabu kabisa kabisa. Kama huna kifungo mwilini, basi utaona mambo jinsi yatakavyoweza kufunguka na kwenda uzuri kabisa. Ukipaka hayo mafuta na ukanuiza katika mshumaa mweupe, mafuta ya mdarasini yatafute, tukiyapata alhamdulillah, ukiyakosa basi nitafute, nitakupa hayo mafuta. Hayo mafuta ni mazuri sana katika kuvuta pesa. Mafuta ya money draw yamechanganywa na mafuta hayo ambayo ni mafuta ya pesa. Mdarasini ni dawa mzuri sana sana sana. Kipande cha mdarasini kile kikipata ukajua jinsi ya kukitumia. Tunautumia tu kama mboga mboga, kama radha ya kwenye chai na nini, lakini ni dawa mzuri sana. Kuna sehemu wanazitafuta kwa tabu sana, na wakizipata wanajua kuzitumia katika afya na kuvuta pesa. Mdalasini ni dawa mzuri sana tena sana, na ni mvuto mzuri sana ambayo inaweza ikakupa wewe kujisikia sasa nimekuwa tajiri na nina uwezo wa kupata pesa muda wowote. Asante sana na wawabeja sana. Pia mshumaa mweupe, mwekundu, mweusi na kijani, ukaweka na wa pink, ukaweka kila kona ya pentagram Katikati ukaweka jina lako na manuizi unayoyataka, ukawasha hiyo mishumaa. Saa 8 za usiku zima taa, washa mishumaa yako, kisha washa udi, weka kila kona ya pentagram yako, nuia unavyotaka katika upande wa riziki na utafutaji. Wallahi lazima atakuijia kiumbe na atakupa ni njia gani uweze kupita ili kuweza kupata mafanikio. Mada hii ni ya mshumaa mweupe. Mshumaa huu pia kama unatibu mgonjwa, unahitaji apone haraka, basi mbele mwekee mshumaa mweupe, hakika utaona jinsi atakavyoweza kupona kwa haraka kabisa. Asante sana kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie kila palipofungwa, atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu ndiye hakimu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kufungua, Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kutujalia riziki, basi atujalie riziki zetu. Ndio maana unakuta watu wanakwenda mpaka kutafuta ndagu za kuua kwa sababu wanatafuta mali, lakini hiyo ni mbaya, hatima yake ni mbaya. Chuma machumo yako yaliyokuwa mema na mazuri, na hatimaye Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa njia anayoifahamu yeye mwenyewe. Fa innamal usri yusra, innamal usri yusra. Pepesi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi zaidi, na pagumu Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Kuna watu ni maadui, akiona umepata umevaa vizuri, naanza kukupiga. Kina Babu Haji hapo, ukifanya diet kidogo, mazoezi na nini, ukipata kama kukonda konda kidogo, anasema ah, kaishiwa yule. Umeona furaha yao hiyo. Lakini ukiwa na mashavu wakati huo litumbo hilo, unasema jamaa huyu siku hizi ngoja tumpige kwa mama zake, mshenzi sana huyu jamaa. Wana mpaka matusi ajabu, huja la cha mtu, hujamkosea mtu, bora tu akikuona na neema naanza kukupiga. Sasa wewe akikupiga usimrudishie, usimrudishie, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaa chini kunguta Badria. Uzuri nimewatungia kitabu cha Albadiri, ni hatari sana. Hichi kitabu ni hatari sana tena sana, cha Albadiri ya Babu Haji, kwa sababu nimefungua mapito yote. Na wengi wanasema kuna bwana mmoja alibiwa kakipiga, sasa yule mwizi karudi, lakini kashindwa jinsi gani amuopoe tena. Na niuliza nikamwambia, hapana shekhe, ukishapiga hiyo umepiga, haina marudio, kwa sababu huwezi kushusha ule ubani. Na ukiamua kupiga hii ujue kabisa kwamba hapa nimekosewa, ninafanya hiki kitu, nimefanya, hakina tiba tena. Asante sana, wabeja sana kundegereka soda ya ngeni. Asanteni sana, na tunaendelea na mishumaa, tutaendelea kupeana kidogo kidogo na mishumaa ili tu kupeana elimu na kujuzana vitu mbalimbali. Asante sana, salamu nyingi kwa kijana wangu Shemauni huko Burundi uliko. Inshallah Mwenyezi Mungu akufungulie na akufanyie mepesi zaidi na zaidi na zaidi. Asante sana na wabeja sana.